Karibu sana mpenzi mtazamaji, na iwapo ni mgeni hapa, basi ningependa uweze kulike video hii pamoja na kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu. Mpenzi mtazamaji, seneta wa Narok Ledama Olekina amemweleza Rais Ruto kuwa iwapo hakuna kitakachofanyika kwa wakati mwafaka, basi huenda nchi ikasambaratika. Seneta huyo wa Sauti anasema mambo kadhaa nchini hayaendi inavyopaswa na hivyo ni ishara mbaya. Anasema hali ya kifedha katika sekta tofauti za serikali inaonyesha kuwa nchi iko mahala pabaya na mambo yanahitajika kwenda haraka. Kulingana na Ledama, mambo si sawa nchini Kenya na urekebishaji unahitajika kuanza haraka iwezekanavyo. Anamtaka Rais Ruto na timu yake wasongee haraka na kuanza kuweka mambo sawa. Ledama amedai kuwa wakandarasi waliopeleka huduma tofauti kwa serikali baada ya miezi kadhaa bado wanasubiri malipo yao na wengine wamekata tamaa. Olekina pia amebainisha kuwa madaktari na wauguzi ambao hawajapokea malipo yao wamesema wanaenda kuandamana. Anabainisha kuwa wafanyikazi hawa muhimu wanaposhusha zana zao, basi nchi itakuwa katika hali mbaya. Ameitaka serikali kufanya haraka kusaidia hali hiyo. Nikiweza kunukuu aliyoyasema, "If the politics of Kenya are not fixed today, Kenya will collapse within the next 2 months. Next 2 week contracts will demonstrate, nurses will demonstrate, doctors will demonstrate, and all civil servants will also demonstrate. Then promise after promise will no longer gain traction. Even those who have taken a conscious sabbatical will come back to a destroyed economy. Wake up." Yani, ikiwa siasa za Kenya hazitarekebishwa leo, Kenya itaporomoka ndani ya miezi 2 ijayo. Wiki ijayo, wakandarasi wataandamana, wauguzi wataandamana, madaktari watashusha vitenda kazi vyao na watumishi wote wa umma pia wataandamana, kisha ahadi baada ya ahadi haitafanyika kazi tena. Kitu kinahitaji kufanywa ili kuokoa nchi, Ledama alisema. Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeshikilia kuwa muungano wa Kenya Kwanza haupeleki nchi katika mwelekeo unaofaa. Wanamtaka Ruto na timu yake kuanza kufikiria zaidi maamuzi na mipango yao kwa Wakenya waliowachagua. Serikali ya Kenya Kwanza ilifichuliwa vibaya wiki jana baada ya Wakenya kujua kwamba nchi haikuwa na pesa za kutosha kuendesha baadhi ya huduma. Ni yapi maoni yako kutokamana na taarifa hii? Usisahau kusubscribe katika channel hii.